Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu, tuna nyakati tano na tumezungumzia nyakati nne. Wakati wa tano Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa faraghaka qabla shughlik, na wakati wako wa faragha upatie faida kabla haujaja kufikwa na wakati wa kushughulishwa. Waweza kushughulishwa na mambo mengi sana, yakiwemo hata maradhi. Huu wakati ambapo una faragha upatie faida, upatie faida wakati huo kwa kufanya mambo ya khairati kabla haujafikwa na wakati wa shughuli. Utashughulishwa na mambo mengi sana na mitihani mingi sana, kiasi ambacho hata kama utasimama katika ibada ya sala, mawazo na fikra zote zinakuwa katika hayo yanayokushughulisha. Kwa hiyo wakati ambapo akili yako imetulia, wakati ambapo umekuwa katika faragha, katika hali ya amani, huu muda upatie faida kabla hujashughulishwa. Mwisho kabisa, thamani ya uhai imekwisha elezwa. Idha salla ahadukum falyusalli salata muwaddi' salatu man la yadhunnu annahu yarji'u ilayha abada. Ukipata wakati ile fursa ndogo tu ya kudiriki, atakapata mtu fursa ule wakati mdogo tu wa kudiriki kipindi cha swala, kipindi kimoja, na akiswali kipindi hicho kama swala ya kuaga, swala ya mtu ambaye anayakini kwamba ndio swala yake ya mwisho. Sasa ikiwa tutaishi katika hali hii na mfumo huu kwamba kwa kujua kwamba huu wakati tulionao hatutaweza tena kuwa na wakati mwingine tofauti na huu, basi tutajua kwamba wakati una thamani, wakati ni kitu muhimu, wakati ni kitu cha thamani, na hasa katika maisha ya Muislamu.